Kwenye kile kitabu cha Luka mlango wa 15, Luka Mtakatifu, nataka tuangalie ule mstari wa 19 pale. Maandiko yasema hivi: sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Twende 20. Sema hivi: akaondoka akaenda kwa baba yake. Alipokuwa agali mbali, baba yake alimwona, akamwangukia shingoni, akambusu sana. 21 nasema hivi: yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba yake aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamfike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho nafaa tujifundishe hapa kwamba baada ya kuwa ulikuwa umetoka kwa Mungu, umeacha wokovu, lakini ukamrudia Mungu, Mungu ni wa rehema, atakukubali tena. Hata kama kuna dhambi za aina gani umezifanya, hata kama ni dhambi aina gani imekulemea, ujue kwamba damu ya Yesu Kristo bado inatiririka. Damu ya Yesu Kristo iko na nguvu ya kukukomboa tena. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba watoto wangu, na waomba ama na wasii msije mkatenda dhambi, lakini ikitokea mmetenda dhambi, tunaye Yesu Kristo, tunaye mwana wa Mungu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Paulo anaongea maneno kama yale. Kwa hivyo asije mtu yoyote akakuonyesha vile ambavyo umefanya dhambi kubwa sana, akakuonyesha vile ambavyo hauwezi ukaokoka, akakuonyesha vile ambavyo umeua, vile ambavyo umezini, vile ambavyo wewe ni mlevi, kwamba Mungu hawezi akakubali tena. Hiyo nafasi ya kuhukumu ni Mungu tu anafaa kuhukumu, lakini sio wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana mpotevu baada ya kuwa amerealize makosa yake, akajua makosa yake, alirudi kwa baba yake. Maandiko yanasema ya kwamba akamkumbatia baba yake, akamkumbatia yule mwanaye. Nina imani ya kwamba kuna mtu ambaye namuongelesha saa hii. Najaribu nikuambie kwamba Mungu bado hajakuchoka. Mungu bado anakuhitaji. Mungu bado anataka akubariki. Hebu niwekee flight nini? Mungu bado anataka akubariki. Mungu bado hajachoka na wewe. Silent, niwekee silent hapo. Mungu anahitaji bado umrudie tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuwa yote hayo umeyafanya, hebu leta Yesu. Baada ya kuwa yote hayo umeyafanya, Mungu bado anatamani akurudishe kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema hivi kwenye kile kitabu cha Luka Mtakatifu 15, mstari wa 22. Maandiko yanasema hivi: lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kumbe baada ya kuwa mtu ametoka kwa Mungu, kuna mavazi ambayo shetani huwa anamfikanga yule mtu, ambao yale mavazi hayatamaniki na hayapendezi kwa namna yoyote. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo 3:18 inaongelea kuhusiana na kitani safi. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo pia ule mlango wa 19:18 maandiko yanasema hivi, kitani nzuri ni kama ni matendo ya haki. Baada ya kuwa umetoka kwa Mungu, kile ambacho shetani anakifanyanga inakuanga ni either anakufua mavazi yako unakuwa uchi, na namba 2, kama hata kufua mavazi atayafanya kuwa machafu. Kuna vazi la Kikristo ambao mtu anaivanga baada ya kuwa ameokoka, ambayo inaitwa kitani safi kwenye kitabu cha Ufunuo. Sasa ukiangalia kwenye bustani ya Edeni, baada ya kuwa Adamu na Hawa wamefanya dhambi, maandiko yasema ya kwamba walianza kujiona uchi, hawana nguo, hawana mavazi tena. Nani aliyewafua nguo? Nani ambaye aliwafanya kuwa waanze kujiona uchi? Ina maana kwamba ni shetani.
Kumbe ukienda kwa shetani huwa anakutoanga mavazi ambao ni ya Kikristo ndani yako na anakuvisha mavazi mengine tofauti ambayo yale mavazi hayataminiki katika ufalme wake, yaani mavazi ya kurelate na watu wa upande wa giza. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia mlango wa 5:19, maandiko yasema ya kwamba matendo ya mwili ndiyo haya: uasherati, uzinifu, ulevi, ugomvi, uganga, au ni matendo ya mwili. Baada ya kuwa mtu ameenda kwa shetani, huwa anavuliwa lile vazi la utakatifu na anaenda anavishwa mavazi mengine ambao yatamsaidia yule mtu kurelate na waasherati, kurelate na watu ambao ni walevi, kurelate na watu ambao ni wenye hasira, kurelate na waganga. Ndio maana utaona kwamba mtu baada ya kuwa ameacha wokovu ataanza kutamani kwenda kwa waganga, ataanza kutamani kwenda kwa waasherati. Ina maana kuna vazi ambalo umevuliwa na ukavikwa vazi lingine ambao lina relate na kule ambako unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna umuhimu wa baada ya kuwa umeokoka ukamwambia Mungu, nataka univalishe vazi safi. Mungu akuvalishe vazi lingine tofauti. Ukamwambia Mungu akuvue kila mavazi yote mabaya ambao ulikuwa umevalishwa na shetani kule. Yule mwana mpotevu baada ya kuwa amekuja kwa baba yake, jambo la kwanza baba yake alisema ya kwamba mleteni mavazi safi. Ina maana kwamba alipokuwa kule alikuwa amechafuka, si mchezo. Na ninapoongelea kuhusiana na uchafu, inawezekana unajiona kwamba umevalia suti, unatembea na nguo ambazo ni nyeupe kabisa, lakini katika ulimwengu wa kiroho Mungu akikuangalia anaona kwamba umevalishwa vazi la uasherati, umevalishwa vazi la ulevi, umevalishwa vazi la hasira, umevalishwa vazi la uganga na ugomvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapozungumza hivi, najua kuna watu wananielewa sana kwamba ni vazi gani ambayo shetani alikuvika wakati ule ambapo ulikuwa na relationship na yeye. Maana alikuvika yale mavazi ili kwamba upate kuhusiana na watu. Kwenye kile kitabu cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa 12 13 pale maandiko yanasema, kwa hivyo twaeni silaha ili mpate kupigana na vita na shetani. Zile silaha utaona kwamba ni mavazi, dirii ya haki. Unaona kwamba kuna mavazi utayari miguuni. Yaani hayo yote ni mavazi ambayo baada ya kuwa unapigana vita ya kiroho unafaa kuwa umevaa yale mavazi ambao ni dirii ya haki, wokovu, sijui nini, hizo au mavazi ambayo yameandikwa kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa 6:13. Ni mavazi ambayo ya kupigana vita, lakini kuna mavazi ambayo mtu anavishwa kwa sababu ya kurelate na watu wengine, kulingana na ni wapi unaishi, unaishi na watu wa aina gani. Kwa hivyo shetani ukienda kwake huwa anahakikisha kwamba anakuvika mavazi mengine tofauti. Ndio maana maandiko yanasema nitawavika mavazi meupe. Watu wengi hawajui siri ya kwamba baada ya kuwa umetoka kwa shetani unafaa uvue mavazi ambayo ulikuwa umevikwa na shetani. Na ndio maana unaona kwamba mtu ameokoka, lakini kuna tabia ambazo zitaki kumwachia kabisa. Unajua kuna wakati unaweza ukataka kuacha tabia fulani wewe kama wewe, lakini tabia yenyewe ikakataa kukuacha. Yaani tabia yenyewe ikakung'ang'ania, ikawa haitaki kutoka kwako. Na hii inatokea mara nyingi wakati ule ambapo umetoka kwa shetani, lakini haujamuomba babako, haujamuomba Yesu, kamwambia Yesu, naomba univue yale mavazi mabaya ambayo nilikuwa nimefikwa nikiwa kwa shetani. Wakati ule baba alipomuona mwanaye, aliwaangiza watumishi wake akawaambia, leteni mavazi mazuri ili tumvike huyu kijana. Kuna watu ambao wako na mavazi ambao wamefikwa kwenye miili yao, wamechanjwa chale kwenye miili yao. Shetani akikuangalia bado anakuidentify katika ufalme wa kwake, kwa sababu ulipoingia katika ufalme wa Mungu au kujua vile ambavyo unafaa kufuta kila alama za shetani. Mimi kwenye maisha yangu nimewahi kuchanjwa chale na najua kile ambacho shetani anafanyanga. Baada ya kuwa mtu amechanjwa chale, zile chale zinakuanga ni milango ya shetani kupita kule. Ndio maana Yesu alipokuwa anafundisha kwenye kile kitabu cha Yohana, anasema ya kwamba kila mchungaji ambaye asiyepita kwenye mlango huyo sio wake, yaani huyo sio mchungaji wa kondoo. Mapepo huwa hayaingiangi kwenye ule mlango ambao unafaa, huwa lazima wanachanja chale waganga, ndio mashetani yaingizwe ndani yako.